Hivi we mzee, una nini lakini? Nikuulize tu. Mimi si nilishakwambia sina mpango na wewe. Kinachokuleta hapa nyumbani kwangu ni nini? Unajua wakati mwingine nakuangalia nashindwa kukuelewa. Nimesha kuondoa, sina mpango na wewe. Sasa hivi natafuta wengine wa kunilea Maua. Sijakaa na mzee gorogota kama wewe. Bozongo, huna akili timamu. Yaani umekaa hapa kazi kula kunya kula kunya. Unanidanganya kwamba wewe mara unafanya kazi bandari, mara una pesa, mara sijui una vitu gani. Hivi we mzee, akili zako kweli zinakutosha? Ulijua Maua kwamba nitakulea muda wote, kwamba umekuwa mtoto sasa. Nimekutoa katika tumbo langu, si ndio? Mzee, sikiliza nikwambie. Huna muda na mimi hapa. Naomba uondoke. Umesikia? Kama huna pesa, huna chako. Nenda babu, nenda. Sitafuti watu wa kuja kukalia nyumba yangu kazi kula na kunya. Sitafuti. Fanya utoke babu. Fanya utoke.
Maua, ujua unayemwambia hivyo ni mwanaume, mwanaume tena mwanaume aliyekamilika. Naweza nikawa mzee kwa kunitizama, lakini ndani yangu kuna ukijana. Wacha nikwambie, pesa niko nazo, lakini hizo pesa ziko katika mawazo. Maua, wacha nikwambie, unamtaka mtu mwenye pesa, lakini hatakupatia huba ambalo ninakupatia mimi. Ni bora ulie kwangu mimi ambaye nakupa muda wangu, nakupa mapenzi ya dhati na nakupenda kwa dhati, ambaye nina mipango ya pesa. Tatizo tu ni kwamba haijafika muda ya katiki ile mipango ya pesa ikaenda sawasawa. Maua, sikiliza nikwambie, mimi ni mwanaume, tena mwanaume kweli kweli, mwanaume rijali, ambaye ninajua namna gani ya kumtunza na kumkaa na mke wangu hata kama sina hizo pesa sasa hivi mkononi. Maua, unanipiga danadana, unanipiga danadana Maua, utanikumbuka, na wakati unanikumbuka nitakuwa nimepatiwa pumziko sehemu nyingine, nalelewa. Maua, nikumbuke mimi kama mume wako. Ndo maana una mikosi. Mwanaume hata ambaye ulikuwa naye yuko wapi? Yuko gerezani. Kwa sababu gani? Mwanamke akishakuwa na mikosi, familia inaanguka. Ndo wewe Maua, huwezi kukaa na kutulia, unachowaza ni pesa tu. Na hisi hata huyu bwana mkubwa hapa ulimpenda kwa sababu ya pesa. Kweli nimeamini siku hizi apendwi mtu, inapendwa pesa, na ndio maana hata mzee utamkuta anamsalimia mtoto mdogo. Vipi boss, wakati mtoto mdogo alitakiwa msalimie mzee. Nimekuelewa mama.
Kweli we bongolala. Hapa natumia umeme, nalipa na nini? Nalipa na huba. Nikuulize tu, ilo penzi linanilipia umeme, linanilipia maji, linapeleka watoto shule. Ninakula penzi mimi. Kuna muda wa mapenzi, kuna muda wa kutumika kama mwanaume. Unasema mwanaume, wewe sio mwanaume, ni mtoto wa kiume. Mwanaume anajua kulipia na anajua kujua majukumu yake. Unakaa hapa na kuniibia, unaniibia vishingi 200, 300, 500 vya kwangu Maua. Halafu unaniambia mwanaume aliyekamilika rijali. Ndugu yangu, kauze huo urijali ulete pesa hapa. Ndo kwa taarifa yako, ni bora nilie kwenye BMW kuliko nilie kwenye baskeli. Kilio cha kwenye baskeli kinakuwa ni cha uchungu zaidi na kwikwi za kutosha. Sasa mzee wangu, naomba uondoke. Fagia viguru vyako, yani hata siaone alama ambayo imebaki chini. Uende, sikutaki hapa, ni nyumbani kwangu. Oh, Samira, Samira, nasikia vibaya mwanangu, nasikia vibaya mama. Mwambie wa daktari aniangalie haraka. Samira, nahisi kukosa pumzi. Nahisi kukosa pumzi mwanangu. Samira, ikitokea nikaondoka katika hii dunia, Samira mwanangu, ninakuomba ubadilike, ufanye ubadilike. Usiishi maisha kama ya mnyama. Ishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Umesikia binti yangu? Hayo sio maisha ambayo unaishi. Ujitahidi uheshimu na wengine.
Mama, na wewe uvumilie kidogo, vumilia kidogo mama.
Oh.
Unaniambiaje maneno magumu namna hiyo? Yesu mama, sikiliza nikwambie mama, daktari atakutibu.
Mwanangu.
Mimi ninajua ni namna gani nitapata hizo pesa kwenye benki yangu.
Oh. Haya.
Pia bado kuna pesa, si nilikuwa nafanya kazi mama.
Haki yao
Kwa hiyo mama, wewe sikiliza nikwambie, huo moyo ukamatie, hata kama unataka kuondoka, yani kamatakia mama, usiondoke sasa hivi mama.
mwanangu. Aniombee.
Sasa hivi nakuhitaji kuliko kitu kingine chochote. Sasa mama yangu, ukiondoka sasa hivi, unajua utaniacha katika uchungu mkubwa sana mama, nitakuwa nimepoteza kila kitu.
Ah. Eh. Mm.
Afadhali hata nikikukuta nyumbani, nikikukuta tu umekaa mama yangu, natoatoa tu macho, najua kweli mama yupo pale.
Mm. Mm. Mm.
Mama, nikirudi usiku ukiwa unanipigia kelele, najua kweli mama yuko pale.
Mm. Mm.
Mama, najua hata unaniombea hata sasa hivi nipate mwanaume mwenye pesa na mapesa mengi.
Oh.
Mama, sikiliza nikwambie, maisha yetu yatabadilika tu, hayatabaki kama hivi.
Mm.
Mama, sikiliza nikwambie, we vumilia, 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 daktari anakuja, anakuja sasa hivi.
Mm. Mm. Ii.
Mama, pole pole sana, sikujua kama ningekusababishia matatizo yote.
Mm.
Unafikiri mama ningejua haya yote?
Mm.
Unafikiri mimi ningekuwa nafanya upumbavu?
Mm. Ay.
Yaani mama, ningekuwa kama niko jeshini.
Naumwa mwanangu.
Yaani mama, ningekuwa hata sijigeuzi. Yaani mama, sijui hata nikwambiaje mama yangu, lakini jua nakupenda, nakupenda mama mzazi.
Mm. Yesu nisaidie.
Najua unashangaa kuniona tena, unashangaa Erica, nimekuwaje? I look very beautiful. Bwana Lee, najua umenisahau kwa sababu sasa hivi umeamua kumrudia mke wako, right? Na ukaamua kusahau kila kitu kuhusiana na Erica, si ndio? Erica, nimerudi upya. Naomba nikuulize, nilikupenda kwa muda mrefu na niliishi na wewe as a husband and wife, si ndivyo? Mbona hujawahi kunitafuta ha? Unajua naweza nikakushtaki kwa kuweza kuishi na mimi and then ukanitumia ukanitupa. Bwana Lee, nimekuja. I need a job. Nataka nifanye kazi na sijaona sehemu nyingine yoyote ambayo naweza nikafanya kazi zaidi ya hapa, na ndio maana nimekuja. Naomba unipatie kazi kwa mbadala wa jinsi ambavyo ulinitumia.
Hivi unajua, nilijua kuna wanawake vichaa, lakini sikujua wewe ni mmojawapo. Erica, ulinipotezea muda wangu mwingi sana, uliikoroga familia yangu. And then what? Nimeamua kurudi katika familia yangu. Ile ndo familia ambayo ilionitoa huko ikanifanya nikawa mpaka hapa nilipofika. Kwa madawa yako ambayo uliniwekea, ukaharibu ubongo wangu, nikawa hata mtoto wangu Ramadhani nikawa simtaki kumwona. Alafu nataka kuniambia nini? Binti, umerogwa. Mimi nikupe kazi wapi tena? Utoke, toka ofisini kwangu. Na kama unategemea kwamba Bwana Lee atabadilisha msimamo wake, wacha nikwambie, haitajakaa itokee. Hata dunia igeuke juu chini, haitajakaa itokee. So you better go out.
Bwana Lee, utajutia, utajutia. Na unanijua mimi Erica vizuri. Kama niliweza kutumia dawa na nikakuweka on my side, sishindi kutumia tena dawa nikakufanya ukaondoka katika hii dunia. Bwana Lee, umeharibu maisha yangu. Nimekuwa hivi nilivyo, hakuna mahali ambapo naweza kuajiriwa. Kila ninapokanyaga nakuta sumu yako. So hii sio ombi, ni lazima uniajiri kwa sababu ulinitumia, ulinitumia, na usiponiajiri nitafanya ulimwengu ujue wewe ni bosi wa namna gani. Hapo ndipo utakapojua. Alafu mimi Erica sina cha kukupoteza hata kimoja, sina cha kupoteza. Utapoteza wewe kama ulivyopoteza.
Nilikutumia ama ulitaka kutumika? Ha? Nilikutumia wapi? Kama unategemea nitamwacha mke wangu mrembo mwenye tabasamu zuri mwenye baraka na bahati, nikaja kwako wewe mwenye mikosi ya kila aina, umelogwa. Latifa ndo mke wangu mimi, yule ndo mimi, ndo ubavu wangu, ndo mpenzi wangu. Wewe kinyamkera wapi eh? Naenda wapi na wewe? Hata tu hatuendani, hata tukisimama hakuna mtu.
Hewa bado itanisuta. Hatuendani. Una mikosi. Nilipoteza kila kitu nilipokuwa na wewe, kila kitu mpaka familia yangu. So nenda.
Unaniambia mimi hivyo? Nakwambia nitarudi. Nitarudi, nakwambia nitarudi. Na nitakaporudi hautopenda. Hautopenda. Nina watu ambao ni lazima niwalipize kisasi, na wewe ukiwa ni miongoni mwao. Bwana Lee, remember me. Leo unanijibu hivyo. Haya. Ndugu waandishi wa habari ambao mmefika hapa katika stesheni yangu ya Doreen Kipepe, nataka niwaambie leo kuna mzee mmoja ambaye amenitembelea, nikasema sio mbaya nimlete kwenu, ana jambo lake ambalo anataka kuwaeleza. Na kama mnavyomjua Doreen Kipepe hawezi kuacha kuleta kitu kwenu kwa sababu ya kuweza kumsaidia mtu. Sio tu umbea, tunasaidia watu, watu ambao wamepotezana, watu ambao wana matatizo mbalimbali, watu ambao wameonewa na vitu vingine vingi ambavyo tunavifanya hapa. Kwa hiyo mimi nimemleta mzee huyu, anaitwa Mzee Grayson. Nataka mumsikilize kwa makini sana, na kama mnaweza kumsaidia, muweze kumsaidia, kwa sababu yeye ana jambo lake, na hili jambo anataka kusaidiwa. Jamani, nani asiyekusaidia kama sio binadamu mwenzako? Unategemea usaidiwe na nani? Yawezekana ni mtu anajua, ni watu wanajua. Msiache kumpatia sapoti, mpeni sapoti 100% kama mnavyonipatia mimi Doreen Kipepe. Karibu sana mzee wangu. Watu wangependa kufahamu ni jambo gani hilo ambalo unataka kuambia. Funguka mzee wangu, usifiche hata kitu kimoja. Hapa Doreen Kipepe, watu wengi wanapata matatizo yao yanaweza kutibika, watu wengi wanapata kile ambacho wanakihitaji, na sio tu umbea mzee wangu. Hapa umefika katika television ambayo ni sahihi kabisa na kila mmoja na kuangalia. Haya mzee wangu, mimi nakuachia uwanja, jieleze vile ambavyo unataka wewe. Uwe na wakati mwema, usiogope wala usishtuke kitu chochote. Wewe jieleze.
Nashukuru sana binti yangu, nipo hapa, nimefika na asante sana binti yangu, una moyo wa peke yako. Niko hapa, nimefika na naona niko sehemu sahihi. Najua kile ambacho nataka kuwaomba hawa watizamaji kitafika kwa kila mmoja. Asante sana, ubarikiwe. Ndugu waandishi wa habari, jina langu naitwa Mzee Grayson na ninayo furaha sana kuwa hapa mbele yenu, lakini pia nina uchungu ndani yangu kwa sababu mimi Mzee Grayson nimefika hapa kwa Doreen Kipepe TV ama television wengine wanavyoita, kwa sababu mimi kama mzazi nilipotelewa na binti yangu. Sijui mama yake atakuwa amempatia jina gani, lakini alikuwa ni binti ambaye aliondoka mbele ya macho yangu akiwa na miaka 2. Tulikuwa tunamuita Sikinde hiko kipindi. Nilimpata huyo binti nikiwa na tumaini kubwa, kwa sababu pindi ambapo nilimpata huyo mtoto tulikubaliana mimi na mke wangu wa kwanza wa ndoa kwamba tupate mtoto mwingine, lakini alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto mwingine. Aliniruhusu niweze kupata mtoto mwingine, ndipo nikampata huyo binti ambaye nilimpatia jina la Sikinde. Alikuwa ni katoto kadogo, hakana mwili. Kipindi hicho alikuwa ni mdogo, imeshapita kama miaka 30 inakaribia ama imepita. Alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa yoyote anayemfahamu Sikinde, mama yake alifahamika kwa jina moja la Renata. Renata Renatus ndo jina la mama yake. Kama kuna mtu anamfahamu Renata Renatus, naomba awasiliane na mimi mara moja. Ama ukimwona mtu anaitwa Renata Renatus, Alafu binti yake anaitwa Sikinde. Mwambie baba yako anakutafuta. Yangu ni hayo tu, namtafuta binti yangu. Najua sasa hivi atakuwepo na umri kama miaka 30, 31, 32 na 3. Ha? Mwambie namtafuta mimi kama baba yake. Nampenda sana, japo sijawahi kumwona kipindi kirefu. Nina kitu ambacho nataka nimwachie, kwa sababu siku zangu za usoni zinakaribia kuisha. Hivi huyu mzee ni pungua, ana akili nzuri? Mimi nafikiri baba yangu hana akili nzuri, hana akili nzuri. Yaani amesimama kabisa kwenye TV, kwenye TV eti anasema anamtafuta mtoto wake Sikinde. Sikinde alipotea. Yaani muda wote ni baba gani huyo ambaye anajali mtoto akaondoka akiwa na miaka 2? Huyu mzee ni pungua, wameshindwa kumuuliza maswali, wangeniita pale mimi nikamkorogea sumu. Eti Sikinde, Sikinde. Mama naye akakubali vitu vya ujinga. Yaani mama ndo yeye analeaga vitu vya ujinga. Ndo maana nasema huyu baba yangu hajielewi, hajielewi hata kidogo. Yaani wote namuona baba yangu na mama yangu wote wanahangaika tu na dunia. Sijui ni uzee umeingia katika akili yao. Eti Renata, Renatus. Hawa watu bwana wananichanganya mimi, sijui nilitoka wapi.
Mama, nimefanya nini? Mbona unanipiga mama? Yaani kufika na kufika tu unanipiga. Kwani nimefanya nini? Mama, mbona unanichukia kiasi hiko? Mbona mimi nilichofanya ni kumpenda tu mwanao, ni kumpenda tu Lari, ndo kumekufanya unichukie kiasi hiko? Mama mkwe, mama mkwe, mbona hauna roho ya huruma mama yangu? Nini tatizo? Haunijui vizuri wewe, sijakupiga sawa sawa. Umesikia binti? Haujaja nyumbani kwangu kuja kupiga wageni ambao wanakuja. Eh? Aliyekwambia umpige Kendi ni nani? Ni nani aliyekwambia umpige Kendi? Kwa kukwambia ukweli, nikuulize tu, kwa kukwambia ukweli tena nitakupiga mpaka uzeeke. Yaani unamchukua mtoto wangu Lari na bado unapiga wageni wangu. Hii nyumba ni ya kwako, ulijenga, unajua tofali lake. Nikuulize tu binti, wewe uliletwa hapa ni kama kachombo tu kamemwaga sehemu. Hukuletwa hapa huja upige watu ambao unawakuta ndani ya nyumba yangu. Eh? Umesikia? Kwanza wakati unaolewa, mimi sijawahi kukubaliana na Lari eti uolewe katika nyumba yangu. Ulikuja tu na kuparamia na kukaa. Kwa hiyo mimi sikutaki na sikutambui tena, ukae umeliweka hilo kichwani. Ni huyu mume wako tu anayekushikilia hapa. Umesikia wewe?
Mama, unamfanyaje mke wangu? Kwa nini unamwambia maneno yote hayo? Kwa nini umempiga mama? Mama,